Nataka niongelee pointi ya maombi hapa. Haleluya.
Amina.
Kuna wale watu waga mnaombea vitu labda wiki ya kwanza afu unaacha. Nataka nikuonyeshe Mungu anachokielewa pale. Kama unataka kweli Mungu akusaidie, tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu kuna Bartimayo amemwita Yesu na Yesu hajaitika. Alafu watu wameenda kumzuia, nyamaza. Kwa nini Bartimayo asiache? Kwa nini aliendelea kumwita Yesu? Ni kwa sababu anataka. Sema kutaka.
Kutaka.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukiona unapoteza hamu ya kumwambia Mungu afanye jambo fulani, ndani yako wewe hilo jambo bado hujalitaka.
Amen.
Bado hujafanya nini?
Bado sijalitaka.
Bado hujalitaka. Niwaambieni watu wa Mungu, kwa neema ya Mungu nimesoma vitabu tofauti tofauti. Watumishi wa Mungu wakiwa wanafundisha juu ya shauku, desire, watakuelezea kwamba Mungu hakupi kitu tu kwa sababu umeomba, anakupa kwa sababu una ile burning desire. Yaani una ile shauku ambayo sio ya kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jumapili nimeongea hapa habari za Roho Mtakatifu, nikasema lazima uwe na kiu. Haleluya.
Amen.
Wengi hatuna kiu, ndio maana tusipopata tunasema bana, no problem. Wengi bado hatujawa na ile shauku, ndio maana kuna mambo tunamwomba Mungu yasipotokea tunaahirisha kabisa, tunaacha kuliombea hilo jambo. Mungu hakusaidii mpaka umeonyesha kutaka.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amina.
Hii hali ya kutaka inakufanya kama umeanza kuombea jambo hautaacha, unaendelea kung'ang'aniza.
Yes.
Yule Yakobo alipokutana na malaika, malaika hakumbariki mpaka Yakobo alipoonyesha kutaka.
Amina.
Yaani msaada wa Mungu ili uweze kuupokea lazima wewe uonyeshe kwamba unahitaji kusaidiwa na Mungu. Mungu hawezi akakusaidia kama hujaonyesha Mungu nahitaji kusaidiwa na wewe. Never. Hivi kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo?
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kuna ile hali kabisa unafika point unamwambia Baba, nahitaji msaada wako. Bwana nirehemu, Bwana nihurumie, Bwana nisaidie, niko kwenye point ya mwisho. Alafu unaendelea kumwambia Bwana ninataka kusaidia. Mungu yuko tayari kukusaidia. Yuko tayari kabisa.
Amen.
Ila usipofika hiyo point bado nafsi yako haijamruhusu Bwana.
Amina.
Kwa sababu nafsi yako ina uwezo wa kuchagua uzima au mauti. Nafsi yako inaweza ikamkubali Mungu au ikamkataa, na Mungu hawezi akafanya lolote. Ingekuwa sio hivyo, dunia nzima tungekuwa tumeokoka. Hii injili tunahubiri ili watu waamue watamkubali Mungu au watamkataa.
Amen.
Ni utayari wao. Amina, watu wa Mungu.
Amina.
Yes. Kwa hiyo kama unataka usaidiwe na Mungu, lazima hilo eneo ambalo unataka msaada wa Mungu umwambie Mungu, hapa nahitaji msaada wako.
Amen.
Yesu anaweza akapita njia ambayo upo wewe na akakupita, akafanya nini?
Akanipita.
Hii siku Bartimayo asingechangamka, Yesu angepita. Lakini sio kwamba hayakuwa mapenzi ya Mungu kumponya. Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Lakini Bartimayo anayo nafasi ya kutaka. Yesu alisema hivi kwenye ile Yohana 7:37, yeye aonaye kiu na aje kwangu anywe. Kwa nini asemi yeye aonaye kiu nitamletea maji? Wewe una nafasi ya kwenda kutaka. Ndio maana ile Isaya 41 mstari wa 10, Mungu ametoa ahadi, nitakusaidia. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Sasa Mungu anapotoaga ahadi, anataka sisi twende tukadimandi ile ahadi, twende tukaidai kwa Mungu. Hiyo ndio maana ya maombi, kwamba Baba ulisema utanisaidia, sasa ninataka msaada wako.
Amen. Amina.
Baba ulisema utaniponya, ninataka sasa uniponye.
Amen.
Kuna vitu vingi Mungu hajatenda kwa sababu hatujaenda kumdai.
Amen.
Kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo?
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Yes. Wewe unafikiri ile Isaya 43:26 alisema nini? Unikumbushe. Anakuambia umkumbushe kwa sababu wewe unayo nafsi, unaweza ukaamua Mungu hili jambo mi liache libaki tu hivi hivi.
Na sio kwamba mbinguni hautaenda, utaenda vizuri kabisa. Yaani Hana asingeamua kumwomba Mungu ampe mtoto, Mungu asingempa. Na Mungu anakuwa hajakosea, kwa sababu Hana yeye mwenyewe hajataka hicho kitu. Ameridhika, amekubali. Kuna mtu tuko naye pamoja asubuhi ya leo.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ametupa nafsi. Jamani, hichi kipengele, ngoja sasa niwaambie upande wa pili wa hii point. Nafsi yako Mungu anaiheshimu, sawa?
Amen.
Sababu ndio ina sehemu ya kuchagua, ndio ina sehemu ya maamuzi. Yaani hata roho yako wewe inavyofanya kazi, inafanya kazi kupitia nafsi. Ndio maana roho inaweza kuwa inataka kufanya kitu fulani, ila nafsi yako ndio itakayoamua roho ifanye au isifanye. Roho yako inaweza kuwa inataka uje kanisani, ila nafsi ndio itakayoamua, kwa sababu nafsi ndio imepewa maamuzi, ndio imepewa kuchagua. Choice iko kwenye nafsi, utayari uko kwenye nafsi. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ukisoma Yakobo 4:7 anasema mpingeni nani?
Shetani.
Haleluya.
Amen.
Kumpinga shetani sio tu kuongea, ina nafasi yake, lakini sio tu hapo. Kumpinga shetani ni pale unapoamua kukataa kutoka ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu anaheshimu maamuzi yako, shetani naye anaheshimu nini?
Maamuzi yangu.
Maamuzi yako. Ndiyo maana pale kwenye bustani ya Eden shetani hakwenda kuchuma lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hakwenda kulichuma, wala hakumwekea mdomoni mwanamke, wala hakumwekea mdomoni Adam. Wakristo wengi kuna vitu watu wakifanya wanasema ni shetani. Sio shetani, ni nafsi yako.
Amen.
Shetani hakukupitia, wewe ndio ulimpitia.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amina.
Leo nimewaletea majibu. Kama kuna kitu kinatoka kwa shetani na kinakusumbua, hatua ya kwanza kikatae.
Amina.
Kama kuna maisha umeyakuta kwenye familia yenu, kuna uwezekano ni kweli adui ya shetani, wazazi wako, mababu zako, kuna maagano waliingia na shetani na imekuaffect mpaka wewe.
Amen.
Sasa shetani hawezi akawa na nguvu kwako kama wewe ukiamua kukataa. Hiyo ni hatua ya kwanza.
Amen. Amina.
Unaamua kwanza kukataa.
Amen.
Kama ni magonjwa, siku ukifika hatua ukayakataa, utakuwa na nguvu kubwa sana ya kumpinga shetani. Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana shetani akitaka apande pando kwenye maisha yako, anakupa kulipenda. Kama ni tatizo, watu wengi wana matatizo, aidha wanayapenda au hawajaamua kuyachukia kutoka ndani ya mioyo yao yote bado. Haleluya.
Amen.
Yaani hali ulionayo leo we bado unaona ni ya kawaida, hujaamua kufanya nini? Kuichukia.
Kuichukia.
Hivi unajua Hana, je, niwape mfano wa Hana. Hana alikuwa ni mke wa kwanza, alafu Penina alikuwa ni mke wa pili, alafu mme wa Hana na Penina alikuwa anaitwa Elikana. Biblia inasema Elikana alikuwa anampenda sana Hana kuliko anavyompenda Penina. Na ilikuwa wakienda Shilo, Elikana anampa zawadi Hana mara mbili ya zile alizompa Penina. Sasa Hana alikuwa bado hajatosheka. Siku moja Elikana akamwambia hivi, hivi we Hana, upendo wote ninaokupenda nao, zawadi ninazokupa nyingi kuliko Penina, kwa nini au hutaki kuridhika? Mimi kwako sio bora kuliko hata watoto 7. Hana akamwambia hivi, mimi hata unipe zawadi gani, hata unipende vipi, kama bado sijapata mtoto. Hakuridhika na ule upendo. Kwa nini? Kuna kitu anachokitaka. Kwa hiyo Hana alichukia hali alionayo. Tuko pamoja na mtu fulani.
Amen. Amina.
Shetani akitaka tatizo lako liwe la kudumu, anakufanya ulipende. Anakutengenezea comfort zone, hali ya kuridhika, anakutengenezea hali ya kufurahia tatizo fulani hivi. Ndio maana kuna watu wana matatizo, afya ya matatizo yanasababisha wanapewa misaada kama Bartimayo. Bartimayo alikuwa anapewa hela kwa sababu ya upofu. Unafikiri nani anataka apewe macho afu kesho aende kulima akafanye kazi? Alizoea kula amekaa.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Pale inahitaji kabisa uchukie hiyo hali, kwamba hii hali mimi nimeikataa. Hamna kitu ni rahisi wewe ukamwona Mungu akikusaidia kama hilo tatizo na umelichukia. Wana wa Israeli Mungu hakuwatoa Misri mpaka walipofika hatua wakachoka ule utumwa, wakaukinai. Wakaanza kumlilia Mungu, akasema Mungu tunaugua kwa sababu ya huu utumwa. Mungu alishuka.
Amen.
Lakini Mungu akawatoe watu ambao bado wanapapenda, wasingekubali. Na Mungu hawezi kwa sababu bado hawajaamua kutoka. Hivi kuna mtu leo ananielewa?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo unataka umpinge shetani, lazima ufike ile point ya kukataa, hatua ya kuchukia hali ulionayo, kuchukia magonjwa, kukataa sitabaki hivi.
Amen.
Ukifika hiyo point, ukimwambia shetani toka, anatoka. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Shetani anaheshimu maamuzi yako.
Amina.
Hawezi akakuingia. Mimi nakwambia hivi, kama kuna jambo umelikataa, shetani hana nguvu ya kuliweka kwenye maisha yako.
Amina.
Hawezi. Hawezi. Yaani mimi nakuhakikishia. Anaweza akakudanganya danganya ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, ila hawezi. Kuna muda utashangaa hutamuona tena. Kwa sababu umeamua kukataa.
Amen.
Sitaishi haya maisha.
Amen.
Kuna maisha uliona wazazi wako wameishi, afu ukasema mimi haya sitayaishi. Ukayakataa na kuhakikishia. Shetani hana nguvu.
Amen.
Mungu pia ana nguvu pale unapotaka msaada wake.
Amina.
Pale unapomuhitaji. Mungu anaweza akapita karibu na wewe, ila anasubiri. Ule Ufunuo 3:20 anasema ninabisha mlango, atakayesikia sauti na kufungua nitaingia kwake. Anaweza akapita karibu na nyumba yako, anaweza akagonga hata na mlango, lakini hawezi akabomoa mlango aingie. Yesu haga afanye hicho kitu.
Amen.
Hawezi. Anasubiri we mwenyewe uamue kumfungulia. Anasubiri we mwenyewe uonyeshe kumuhitaji, kwamba Bwana nina haja na wewe kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, wewe uonyeshe kumuhitaji.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa bahati mbaya wengi wanakuwa wako kinyume kama Israeli. Mungu anawaambia uko kinyume na mimi. Huwezi kupokea msaada wa Mungu kama ukiwa kinyume naye. Hiyo point kila mtu ameielewa.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo lazima uwe mtu wa maombi, na unapoomba Mungu huwa anaangalia, je, hicho kitu nakitaka kwa moyo wako wote? Kwa hiyo unaweza ukaomba kitu wiki hii Mungu asikupe. Kumbe mbinguni Mungu anasema hivi, ni kweli anakitaka? Ngoja tuone. Wiki inayofuata unaacha. Mbingu zinasema ulikuwa ukitaki. Bartimayo angemuita Yesu mara moja, alafu asimuite tena, Yesu angeendelea, angesema yule hataki uponyaji, alikuwa ananijaribu. Haleluya.
Amen.
Kwa ukimwomba Mungu kitu kama kweli unakitaka, hautaacha. Kwa ukiona umeombea jambo afu mwenyewe umesahau, umeshaacha, yani uko na mambo mengine, ulikuwa hujakitaka kile kitu. Ukikitaka kweli kitu, ukiutaka kweli msaada wa Bwana, hautaacha. Utang'ang'ana mpaka Bwana amekusaidia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.